Naam, kwa takriban juma zima kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amekuwa na ziara katika bara la Afrika na hasa katika maeneo mawili, akianza nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kisha kwenda kule Sudani Kusini. Amefika katika mataifa hayo ambayo kwa miaka kadhaa yamekuwa yakikumbwa na mizozo ya kijamii na hata ya kisiasa, huku wakati mwingine suluhisho la matatizo walionayo ikionekana ni ngumu ama hatua zinazochukuliwa zinakuwa zinachukua muda mrefu, na ameenda kote huko akiwa na ujumbe mkubwa wa amani. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani ziara hii inaweza kuwa na tija dhidi ya hali halisi ambayo nchi hizo mbili inakabiliana nayo. Karibu sana katika Chekeche, hayo na mengine pia tutayangalia katika mjadala huu ukiwa nami Raymond Nyamwihula, lakini tunaye hapa studioni, huyu ni Padri Dr. Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Karibu sana Dr. Na tunashukuru kuwa nawe.
Asante sana. Asante sana.
Lakini mbali na yeye pia tutapata sauti mbalimbali, sauti kutoka kule nchini DRC ambapo Papa Francis alienda na pia Sudan Kusini kwa waandishi wa habari kutueleza yale ambayo yamejitokeza na matarajio walionayo wananchi wa mataifa hayo mawili. Lakini kabla hatujaziangalia ziara hizi, Dr. Kitima, tueleze ni mazingira gani ambayo yanafika hatua yanamfanya Papa Francis atoke ofisini Vatican na kufika katika maeneo mbalimbali ambayo amekuwa akiyatembelea duniani
Kwanza kabisa ni jukumu lake kama kiongozi wa kidini ambaye anabeba ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambao unawahimiza wanadamu waishi utu wao vizuri na wakae kwa amani. Na pale ambapo amani inakuwa imetoweka, anajua mateso ya wana wa Mungu, mateso ya wananchi husika yanakuwa ni makubwa. Kwa hivi anafanya, yeye amesema anafanya hija ya amani kwa karibu na wanaoteseka, kuwapelekea faraja na kuwapa matumaini kwamba yanatatulika haya ambayo yanaondoa amani. Kwa hivi yeye ana jukumu hilo la kiroho, lakini kubwa zaidi ni kwamba inaonekana bayana kabisa kwamba nchi hizi ziko kwenye mateso kwa muda mrefu. Nchi ya Kongo kwa mfano, DRC, tangu mwaka 94 iko kwenye vita mpaka leo. Watu wengi wameteseka na wanaendelea kuteseka, na makundi yanayopambana yanazidi kuongezeka. Na hivi suluhisho linakuja, si vita itakaoondoa tofauti zao, bali ni kusikilizana, kukaa chini na wananchi wenyewe kujua kushika hatima yao. Kwa hiyo anaenda kuwakumbusha kwamba hatima ya nchi yenu, hatima ya maisha yenu iko mikononi mwenu, na tumieni mbinu hizi za kiutu ambazo tunawaletea sisi viongozi wa kidini. Ndicho anachoenda kuwapatia wananchi wa maeneo hayo.
wa maeneo hayo. Pamoja na jukumu hilo ambalo unalisema kwamba ni kiongozi wa kidini lakini pia yupo karibu na jamii mbalimbali. Kuna wengine wanakuwa wanajiuliza kwamba swala la usalama wake huwa liko vipi, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wanaangalia mfano ile ziara mwaka jana alipoenda kule Iraq. Alienda katika eneo ambalo duniani inaonekana ni sehemu hatari sana, lakini alienda wakati ambapo pia kulikuwa kuna swala la maambukizi ya COVID-19, lakini akasema anatakiwa aende ili afikishe ule ujumbe. Usalama wake huwa sio tabu.
Ni wazi usalama wake lazima upewe umakini mkubwa, lakini yeye ni kiongozi wa watu, na wale watu, ndio maana sisi kwenye Ukristu kiongozi wa kidini anachukuliwa kama mchungaji, na mchungaji anayechunga mifugo, na tunachukua mnyama yule mpole ambao usipoenda yeye anabaki hapo hapo, kondoo.
Kondoo.
Sasa anasema huwezi kuacha kondoo bila mchungaji. Kwa hiyo ni jukumu lake kuwaendea. Tahadhari makini zinachukuliwa na vyombo husika vya usalama wake. Nchi ya Italia ndio inamhakikishia usalama, na ndivyo makubaliano yalivyo tangu enzi na enzi. Kwa hivyo wenyewe walivyopima, na yeye anasema siwezi kuacha kwenda eti kwa sababu kuna hatari. Lazima wale watu wako hatarini na mimi ni sehemu ya wale watu, kwa hiyo lazima nikaungane nao. Kwa hivi alikuwa aende pia hata Kongo, alikuwa aende Kongo, DRC, alikuwa aende ile ya Kivu upande mashariki, lakini akamwambia baba, pamoja na kwamba unajisikia kwenda kuungana na watoto wako wanaoteseka, tunakuomba uishie Kinshasa kwa sababu kule hatari ni kubwa zaidi. Lakini bado wale waliitwa wakaja, wale wahanga wa mazingira ya vita wa upande wa kule mashariki wa Kongo waliitwa wakaja kukutana naye. Kwa hivyo usalama wake unapewa kipaumbele, lakini yeye hawezi kuacha watu wanateseka alafu yeye akabaki peke yake.
Sawa sawa.
Yeye ni kiongozi wa hao kondoo na kazi yake ni kuwasaidia kondoo wamfikie Mwenyezi Mungu, waishi utu wao vizuri, wafurahie maisha yao hapa duniani. Kama watu wafurahii maisha, yeye anaonekana hana kazi. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kuondolea watu mateso. Kwa lazima awe na watu katika mazingira yote yale.
Sawa sawa. Dr. Kitima hapa katika maelezo yake amegusia eneo la mashariki mwa DRC ambalo limekuwa na mzozo, lakini pia ikishuhudiwa machafuko ya mara kwa mara. Huko katika eneo hilo la DRC kule mashariki, tumezungumza na Chube Ngorombi, yeye ni mwandishi wa habari ambaye yupo kule mjini Goma, sehemu ambayo hivi karibuni imeshuhudiwa mapigano yakisikika, yakishuhudiwa, lakini kundi la waasi la M23 ambalo linatarajiwa kuondoka kulingana na mazungumzo na makubaliano ambayo yamekuwa yakifanyika bado linaendelea kushikilia baadhi ya maeneo. Anatueleza wao mapokeo yao ni nini na hata ujumbe ambao umeachwa na Papa Francis unabaki na alama gani kwa wakongomani wa maeneo hayo.
Kwa kweli Papa kwa kuweza kuwasili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia walishukuru sana, na safari hii yake, ziara yake hii ilisubiriwa wakati mrefu kabisa, maana hapo mwanzoni kasema ya kwamba atakuja katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadaye safari yake ikawa na matatizo. Hivi aliwasili katika Kongo, kafanya siku tatu hivi za ziara yake akiwa jijini Kinshasa, jiji kuu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huko siku kama hivi ya kwanza akaweza kuzungumza kualika Wakongomani ya kwamba inabidi wenyewe wajitahidi kwa kujenga nchi ya Kongo. Kuijenga kivipi? Kwa kujiepusha na mambo ya ujeuri, ubakaji na mambo yasiyofaa ambayo huenda yakawe tena tishio dhidi ya usalama na kuharibu demokrasia ya Kongo. Na siku ya pili hivi akiwa ziarani kaweza kuzungumza pamoja na vijana. Kaalika vijana wenyewe wasiwe watu wenye kutegemea rushwa, wajiepushwe na rushwa, maana hii rushwa inapelekea nchi ya Kongo kutokuendelea. Hivi kasema vijana mjitahidi kwa kutoweza kuingilia maswala ya rushwa. Akawaalika pia mapadri siku karibu ya tatu hivi ya kumalizia ya kwamba inabidi wawe manabii wanaofaa katika taifa ya Kongo kwa kuweza kutia moyo raia wa Kongo. Wananchi wa Kongo kweli wenyewe wakaweza kushukuru kwa ziara hii, kuona ya kwamba Papa huyu anawajali wananchi wa Kongo. Lakini alipokuwa akizungumza na raia wa Kongo, alikutana pia na wanawake waliofanyiwa ubakaji katika mashariki mwa Kongo, Kivu Kusini, Kivu Kaskazini na Ituri pia, ambako katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna utawala ulio chini ya uongozi wa kijeshi, uongozi wa dharura. Huko waliweza pia kushukuru raia hao aliozungumza pamoja nao, wakimweleza jinsi gani wanavyokabiliana na hali ya ukosefu wa usalama. Hili swala la ukosefu wa usalama mashariki mwa Kongo linasumbua kabisa. Papa na yeye mwenyewe alisikitika kuona ya kwamba wananchi wa Kongo wamezalilishwa, maisha ya wananchi wa Kongo yamekuwa kama hayana thamani. Hivi wanyama wameonekana kama wao tu ndio wenye thamani kuliko haswa wakaaji wa Kongo. Maana kama mtu akifariki ni kwamba imekuwa kama jambo la kawaida. Tuzungumzie kwa mfano hata hapa Goma, ni kwamba mtu akufariki risasi kulia usiku mchana imekuwa tu kama ni maji ya kunywa tu. Lakini tukiwa kando kando ya mbuga la wanyama Virunga, ukisikia kwamba mnyama ameuliwa, mnyama fulani ameuliwa ndani ya mbuga la wanyama, utasikia hao walinzi wa mbuga wanajitahidi wamshike yule anayeharibu mbuga la wanyama. Lakini watu wakifariki inaonekana kama tu ni jambo lililo la kawaida, japo kuwa sivyo. Hivi na yeye kasikitika. Na haswa hii ziara ya Papa imepokelewa kwa hisia tofauti kabisa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo walisema raia wengine ya kwamba ujio wake, ziara ya Papa itakuwa yenye maana zaidi kama viongozi wa Kongo, viongozi wa EAC na washirika wake kwa kweli wakifanikiwa kumaliza na kutokomeza hao waasi wanaoyumbisha usalama na usalama ukarejee, itakuwa jambo lililo la muhimu.
Chube Ngorombi, mwandishi wa habari akiwa kule Goma, DRC. Dr. Kitima, hitimisho la Chube hapa ni kama anasema mamlaka za DRC zina deni zimeachiwa na Papa Francis baada ya kuondoka na ujumbe aliowaachia.
Baba Mtakatifu akiwa anahutubia makundi mbalimbali, alihakikisha kila kundi analipa jukumu la kufanya ili kurejesha amani na kuleta maendeleo Kongo. Amekiri kwamba Kongo ni nchi tajiri sana kwa rasilimali asilia za madini, misitu, maji na watu.
Ni utajiri mkubwa, lakini umeshindwa kuwaletea watu maisha bora na watu wameshindwa kufurahia maisha kwenye nchi yao kwa sababu hakuna amani, hakuna utulivu, hakuna serikali shirikishi vya kutosha. Kwa hivi akayachia makundi mbalimbali jukumu la kufanya. Kwa vijana akasema, vijana msirubuniwe kuingia kwenye vikundi vya uasi. Serikali, ondoeni tofauti zenu na vikundi vya uasi, kaeni chini mjadiliane. Akasema Wakongomani wote, nchi hii tunaiweka mikononi mwenu. Ni nyinyi mnaoichana chana, mnachana chana nchi yenu. Ni ninyi mnaoshirikiana na makampuni ya nje na waharibifu wa kutoka nje ya nchi yenu kupora utajiri wa nchi yenu na kusababisha amani kosekane. Wa DRC, Wakongomani wanaopigana sasa hivi wanahitaji serikali imara, serikali inayoshikamana na watu wote, na haya makundi kukaa chini kuelewana na serikali. Maana yake nini? Lazima Kongo irejee kwenye serikali ya kidemokrasia. Ilienda kwa muda mrefu kwa serikali ya kidikteta ya Mobutu. Sasa hiyo ilipanda sumu mbaya, na akasema kabisa vita ni sumu ya maendeleo ya Kongo. Akarudi kuwaambia pia viongozi wa mataifa ya nje, nyinyi pia mnawaharibia hawa watu amani yao, kwa sababu silaha mnawauzia, haya makampuni yanauza silaha. Lakini vile vile mnapokuja kufanya biashara ya madini kwa kujua kabisa hamfanyi biashara halali na salama, kwa sababu hamfanyi na serikali hii, mnafanya na makampuni ya waasi, hapo ndipo vile vile nyinyi mnashiriki kuididimiza amani na maendeleo ya Kongo. Kwa hivyo akasema ni vizuri Wakongomani wote wakatambua pia nafasi ya Mwenyezi Mungu ili uweze kumpa mtu ulinzi na uweze kumpa mtu shiriki katika kutawala nchi yake, lazima utambue nafasi yake katika nchi. Na hivyo akasema kila Mkongomani ana haki ya kushiriki kwenye kutawala nchi yake. Kwa hiyo hatima ya Mkongomani iko mikononi mwa Mkongomani. Akasema ni ninyi mnaopaswa kutatua matatizo yaliyopo, lakini ni jukumu pia la jamii ya kimataifa kuwawezesha hao watu kupatana. Kwa hiyo akawaalika wapatanishaji wote waende wakapatanishe watu, na wale wanaofanya chokochoko kwa maslahi binafsi. Akasema uchoyo, ubinafsi juu ya mali za Kongo zinatufanya tuwatese wa Kongo. Kwa hivi amealika dunia kwa namna moja au nyingine kusema kwamba hebu tutatue tatizo la hawa watu. Sisi watu wa nje, hebu tukae tuwashirikishe mazuri tuliyopata kwenye nchi zetu kwa kushirikiana na wao wajifunze, alafu tuwasaidie na wao wapatane.
Kwa maana nyingine ni kwamba huu ni ujumbe ambao umekuja wakati mwafaka, wakati ambapo tumekuwa tukishuhudia mazungumzo mbalimbali yamefanyika kuanzia kule Rwanda, Angola, Nairobi, Kenya, mikutano ambayo hata hivi sasa bado inaendelea kufanywa na Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye ni mpatanishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini bado inaonekana swala la serikali ya DRC na waasi kukubaliana kuondoa tofauti zao imekuwa ni ngumu. Hiki kinaweza ikawasaidia kwa ujumbe aliowapa?
Mimi nina imani ujumbe wa Baba Mtakatifu unaweza kuwasaidia. Uzuri wa Wakongomani wote wanaamini kwenye dini, wanaamini kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, na ni watu wanaojua kabisa Mwenyezi Mungu ametuumba ili tufurahie maisha yetu ya utu, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa kwake yeye Mungu muumba wetu. Kwa hivi watu wakimsikiliza kiongozi wa kidini wakampa heshima yule muumba wao, nina imani kabisa hata haya mazungumzo yanayofanywa na nchi zetu jirani hizi za Afrika Mashariki itaweza kusaidia hawa watu kupatana. Haiwezekani tunajiita Jumuiya ya Afrika Mashariki alafu sisi tunaojiita Jumuiya ya Afrika Mashariki kama ndugu, alafu sisi wenyewe tunashindwa kuleta amani Kongo. Lazima tuseme Jumuiya ya Afrika Mashariki yote iwe kwenye amani na utulivu, na sisi sote Jumuiya ya Afrika Mashariki tuongozwe na tunu za haki za binadamu, tuongozwe na tunu ya utu, na tusikilize ujumbe huyu wa kiongozi wa kiroho. Ameenda pale hajanyoshea mkono kundi lolote, hata serikali ya Kongo hajawaambia nyinyi, ila amekuwa akiyasema makundi kwa makundi kwa umoja wao. Hajasema fulani wewe ndio umemsababisha nani awepo pale, wewe ndio umefanya hiki, wewe ndio umefanya. Anasema tuko jumla, akijua ni sisi wanadamu tuko kwenye yale makundi, akimaanisha kwamba hajamnyoshea mtu kidole kwamba wewe ndio unayeharibu zaidi kuliko wenzako, akitaka kila mtu sasa ajitathmini, na mwisho wa siku tutakapoitishwa kwenye meza ya mapatano na kusameheana na kuondoa uchu wa mali za Kongo, tutajikuta tumeileta amani DRC.
Sawa sawa.
Shukran sana Dr. Charles Kitima, yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini pia ni mdau wa masuala ya habari, lakini pia ni mdau mzuri pia katika masuala ya siasa za kimataifa. Tuko naye hapa tukiangalia ziara ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ambaye amehitimisha ziara kule DRC na akimalizia ziara yake rasmi nchini Sudani Kusini. Tunaangalia yale ambayo ameyazungumza kwa nyakati tofauti, ni kwa namna gani anaenda kuleta tija ama kuwaponya watu ambao wanahusika katika maeneo hayo, kwa sababu hizi nchi mbili zote zimekuwa na mizozo ambayo imekuwa kuisha kwake na kuvutana kwake ni kama hadithi ama inachukua muda mrefu. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde katika Chekeche ili tuiangalie ziara ya Sudani Kusini. Asante sana na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche, tukiangalia ziara ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ambaye amefika kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, lakini pia akafika Sudani Kusini akiwa na ujumbe mkubwa wa amani katika mataifa hayo ambayo yamekuwa na mizozo ya ndani ya wenyewe kwa wenyewe, lakini mizozo mingine pia ikihusishwa na watu kutoka maeneo mbalimbali, mathalan kule nchini DRC ambako tumepangalia hapo mwanzo. Kwa sasa tuiangalie Sudani Kusini, na kabla tujaingia kwenye uchambuzi na mgeni wetu hapa, hebu tumsikilize mwandishi wa habari huyu ni Danson Madi ambaye yupo kule Juba akitueleza mapokeo ya kiongozi huyo baada ya kufika nchini Sudani Kusini.
Naam, watu hapa Sudan Kusini wamefurahia sana kupokea Papa Francis kwa sababu imekuwa ni muda tangu atangaze ya kwamba atakuja nchini. Ya awali hapo ilisukumwa mbele ama ilitupiliwa mbali ya kwamba yeye atakuja, na watu wakahofu ya kwamba ile makubaliano ambalo ilisainiwa pale Rome na viongozi kadha wa kadha wa Sudan Kusini mwaka wa 2020 ilikuwa ni Januari tarehe 12. Sababu watu wamefurahi, wamejaa barabarani, wanamkaribisha, watu wameimba. Unajua ni tamaduni yetu ya kwamba mgeni akija, mgeni wa heshima, tunamkaribisha na nyimbo za utamaduni, tunacheza vitu kadha wa kadha. Watu wamefurahia, wamefanya hivyo. Kuna watu wametoka mbali, wametoka mkoani, wamekuja, wametembea kwa miguu kwa sababu Wakatholiki wanaamini ya kwamba Papa akitokea ama kama kuna sheria yao ya kwamba unaweza ukatembea kutoka mbali kuja mahali kuna hafla ya kanisa ya Katoliki. Imekuwa ni furaha sana, watu wametoka mbalimbali, hata Uganda watu wametembea mguu kutoka Uganda wamefika mpaka Sudan Kusini. Kuna watu wametoka kwa boda ya Kenya kabisa wamefika, wako huku nchini South Sudan, na pia kuna wengi ambao ni wa Kristo wa kanisa la Katoliki wamekuja kadhaa. Watu wamefurahia kwa sababu ya nini? Nchi imekuwa iko na vita ya ndani kwa ndani ya siasa, imekuwa na vita ya siasa mingi sana. Na hapo awali walienda Rome wakawazungumza naye na wakasaini, lakini haiendi ilivyokubaliwa. Ndio maana watu wanafurahia kwamba akija Papa Francis, kuna uwezekano ya kwamba watu wakaketi chini wakazungumza naye tena na wakakubaliana na yeye pia azungumze. Watu wanataka kusikia atasema nini ambalo ilikubaliwa pale Rome, kwa sababu hawasemi, viongozi wenyewe hawasemi. Ndio maana watu wanataka kusikia kutoka kwake, viongozi walisema nini, walisema watafanya nini, na kama atawauliza mbona mfanyi. Pia sisi hatujai kuenda kwenye uchaguzi kama nchi kutoka tutoke tukiwa Sudan tukakuwa nchi huru ambayo ni Sudan Kusini. Hatujai kuwa na uchaguzi.
Danson Madi, mwandishi wa habari akiwa kule Juba nchini Sudani Kusini, ambaye ameshuhudia ujio wa Papa Francis na akitueleza yale ambayo yanatarajiwa. Dr. Kitima, katika vitu ambavyo pia Madi amevizungumza hapa, ameturudisha nyuma kidogo wakati ambapo viongozi wa Sudani Kusini walikutana na Papa Francis na wakazungumza katika swala la kuondoa ile mizozo, lakini wanaona kwamba bado wameshindwa kuwafikiana, kwa maana ya Rais Salva Kiir na mwenzake Riek Machar. Sasa anajiuliza kwamba je, Papa Francis atakuja na majibu ama kuwapa mwongozo mwingine mpya?
Mwaka 2019 kama sikosei, ndipo Baba Mtakatifu alipotembelewa na hawa viongozi wawili na aliwabusu miguu akijinyenyekesha akiwaambia chonde chonde chonde, Watoto wa Mungu wa Sudani ya Kusini wanateseka. Acheni vita, komesheni vita ili watu wafurahie maisha. Sasa baada ya 2019, sasa hivi 2023, miaka 4 vita vinaendelea, ameamua kwenda mwenyewe.
Mwenyewe.
Na watu wana hamu kubwa kuona kiongozi wa kiroho awe ni mpatanishi halisi wa hizi pande mbili zinazosigana. Na ameleta na upekee ambao hujawahi kufanywa na kanisa Katoliki. Kumuomba kiongozi wa Waanglikani duniani kutoka Uingereza waende pamoja Sudani ya Kusini, wakakutane na hao viongozi wa serikali ambao ndio wana makundi haya yanapigana kwa pamoja, ambao wanasababisha vita viendelee. Kwa hivi lengo la Baba Mtakatifu Francis ni kuona kwamba viongozi wa dini, embu tupeleke ujumbe wa amani unaoongozwa na taratibu za kidini ambazo itafanya kila mtu ajitambue kwamba anamkosea mwenzake na aombe msamaha kwa mwenzake na waweze kurudi pamoja, na hata huo utajiri wa nchi ambao labda wanauona tuufaidi sisi, wajue ni utajiri wa nchi wa watu wote. Kwa hivi watu wana matumaini makubwa, ndio maana watu wamefanya, Baba Mtakatifu amesema yeye yuko kwenye hija ya amani, hija ya mapatano. Hawa pia wanaondoka kwa kufanya hija, kwa kutembea. Watu wametembea zaidi ya siku 9 kutoka sehemu za mbali kwa miguu. Hata sisi tunavyoongea hapa Tanzania, askofu wetu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ameenda naye kuungana nao kusema tunawaunga mkono wananchi na waumini na watu wote wenye mapenzi mema Sudani ya Kusini, pataneni, mrejeshe amani, tumsikilize Baba Mtakatifu ili tuweze kufurahia amani na kujiletea maendeleo ya nchi yetu ya Sudani ya Kusini. Vijana wanateseka Sudani ya Kusini, watoto wa kiume wanateseka Sudani ya Kusini kwa kuingizwa katika makundi ya kupigana wakiwa wadogo. Watoto wananyanyasika, vijana wananyanyasika, kina mama wananyanyasika. Mateso wanaopata watu wa kawaida ni makubwa ambayo hayafikiriki. Sasa viongozi wa dini wanasema embu tupatanishe hawa watu, na kitu cha kupatana ni kukubali kwamba umekosea, umuombe msamaha mwenzako, na serikali ijue sasa kuongoza kwa kuzingatia tofauti mbalimbali za makundi mbalimbali ya kisiasa, sababu kila kundi la kisiasa lina maslahi yake na namna yake.
Na maslahi yake.
Na lazima iwepo serikali inayojaribu kukubali tofauti za kisiasa ili nchi iweze kuendelea, na kwamba vita sio suluhu ya kuondoa tofauti za kisiasa.
Lakini wakati ukiyasema hayo, tukiangalia uzoefu wa nchi zinazoendelea na imekuwa inatokea katika maeneo mbalimbali, inapotokea viongozi wa dini mkasema muingie katika jamii, muielimishe ama muitake iondokane na mazingira fulani ili pengine kuondoa madhila yaliyopo kwenye jamii, mmekuwa mnahusishwa kwamba mnafanya siasa. Hili haliwapi shida?
Hapana, ni wazi mwanadamu, we upende usipende, mwanadamu yeyote maisha yake hayawezi kukamilika bila kuwa mwanasiasa, kwa sababu mwanadamu ni mjamii, na mwanadamu hata katika maisha yako unayoishi ya kiroho huwezi kukwepa kuongozwa na mwanasiasa. Lakini mwanasiasa huyu lazima aongozwe na tunu za kiutu, lazima ajue pia kuna utu, kuna kuheshimiana, lakini vile vile kuna kusikilizana na kuna kukubali kwamba tofauti zipo. Hapo ndipo unapokuta kiongozi wa kidini anamwambia uwe na tunu ya uvumilivu, uwe mnyenyekevu, upende ukweli, uache uchoyo wa mali, uache uonevu, angalia mateso ya watoto wanyonge, angalia nini. Haya yanasemwa na kiongozi wa kidini. Na unaposema kumsaisha huyu anayekuambia watu wananyoka kwa bunduki, unamwambia hapana, bunduki haiwezi kunyosha mtu, kwa sababu kuna mtu utamuonea tu. Kwa hivyo huwezi kutenganisha maisha ya mwanadamu na siasa. Na sisi kama viongozi wa dini tunatambua siasa, na bila siasa hata sisi kama kanisa tuwezi kuwepo. Lazima tuwekewe taratibu na siasa, lakini siasa haiwezi kuonekana kwamba iko juu ya kila mwanadamu. Siasa ipo kama chombo cha mwanadamu, na sisi hapa kama viongozi wa dini tupo kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu kuishi utu wake na kumtumikia Mwenyezi Mungu, na hatimaye maisha hapa duniani ayafurahie na afikie hatima yake akiwa amefurahia utu wake. Na tunasema anapoelekea kule ahera mbinguni atakuwa ameongozwa vizuri, lakini huwezi kuongoza vizuri bila kushirikiana na viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo tunasema viongozi wa dini na serikali lazima tushirikiane.
Sawa sawa.
Na sisi kufanya hivyo sio kufanya siasa, tunaangalia kumhudumia mwanadamu kiroho na kimwili.
Kwa kumalizia, kwa sababu muda wetu pia umetupa mkono, Hivi anavyovifanya Papa Francis, mathalan nakumbuka mwaka jana tumezungumza awali kuhusiana na Iraq, alitoka kule Vatican akaenda akakutana mpaka na huyu kiongozi wa Waislamu wa dhehebu la Shia ambaye anaheshimiwa sana, Ayatollah Al-Sistani, lakini hivi sasa ameongozana na mwenzake huyo kutoka Uingereza. Inawapa ujumbe gani viongozi wa dini katika masuala ya kutoka kule kwenye maeneo mliopo kwenye madhabahu na kwenda kushughulika na mambo yanayohusu watu moja kwa moja?
Kwanza kabisa inatoa picha nzuri kwa watu kuona kwamba tumewapa kipaumbele na tatizo lao limetugusa mpaka tumeacha shughuli zile ambazo ni za kwetu za kila siku za kusali na nini. Tumeona na hili lina umuhimu mkubwa. Sala bila hawa kusaidiwa, hii sala ni kama bado imepungukiwa kitu. Sala bila matendo haya ya huruma haina. Na tunaalikana, jamani, wewe una waumini wako, mufti una waumini wako, askofu na waumini wako, twende pamoja tukaongee na hawa watu. Kwa hivi inatoa picha na kuwapa wale watu matumaini na kuwavuta watu. Kweli huyu wa kiongozi wa kidini amekuja na mbinu mpya ambayo labda tukifuata tunaweza tukatoka kwenye tofauti zetu na tukatatua matatizo yetu na tukarejesha amani na nchi yetu ikaendelea na maendeleo kama tulivyoirithi kwa mababu na mababu. Ndio.
Nikushukuru sana. Asante sana Dr.
Asante sana.
Charles Kitima, yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambaye tumeshirikiana naye hapa kuangalia ziara ya Papa Francis, kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, lakini pia Sudani Kusini, na ujumbe mkubwa wa amani ambao amekuja nao. Je, ni kwa namna gani anaenda kubadilisha pengine nafsi za waliopo katika maeneo hayo ambao wamekuwa wakiishi katika hali ya mazingira ya mapigano mara kwa mara? Kwa mjadala huu wa leo ni kwamba matarajio ni kuona kwamba hali inabadilika na kuwa tofauti na tunayoshuhudia hivi sasa. Tusubiri kuona utekelezaji wa hayo ambayo yanatarajiwa. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane wakati mwingine katika Chekeche. Asante sana kwa kuwa nasi na endelea kuitazama UTV.